Kurunzi la Wiki na Robert Wanyonyi.
Wakati kifo kinapotokea, mtazamaji, huwa ni wakati wa majonzi, huwa ni wakati wa huzuni, huwa ni wakati wa kutafakari sana, haswa kwa jamaa na marafiki waliofiwa, mtazamaji. Na ndiposa katika itikadi na mila za Kiafrika, licha ya mtu aliyeaga kuwa adui, labda kuwa mtu ambaye labda hamkuelewana, labda kijamii, kisiasa, kidini, kwa lolote, kitamaduni, bila shaka lazima tupate kupeana heshima za mwisho, lazima tupate kupeana heshima za mwisho na vile vile kuridhiana ili kufungua njia ya marehemu ipate kuwa nyoofu kufika mbele ya kiti cha enzi, kiti cha haki cha Mwenyezi Mungu. Mbona nasema hivi, mtazamaji? Yalikuwa ni matamshi yaliyoshtua sana ulimwengu, sio tu taifa la Kenya, Afrika, bali ulimwengu mzima, kutoka kwa kiongozi aliyechaguliwa, kiongozi ambaye wananchi wake walipata kuamka asubuhi na mapema na wakaenda kumpigia kura wakamweka afisini, kiongozi kiwango cha gavana, kiongozi kiwango cha gavana wa kaunti, na kiongozi kiwango cha gavana wa kaunti ya Nyeri, kiongozi kwa majina Mutahi Kahiga. Mtazamaji, yalikuwa ni masuala ambayo yalishangaza sana ulimwengu wakati ambapo wakati wa Kenya, wakati walimwengu walipokuwa bado wanamuenzi na kumwomboleza aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, yalitokea matamshi ambayo Mwingereza atayaita tu unfortunate yake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Na ndipo sasa tukajiuliza, mbona kama alikuwa na maneno machafu kama hayo, kama alijua kwamba ulimi wake ungempeleka katika kuongea maneno machafu pasi kuukata, basi gavana huyo angenyamaza tu. Angenyamaza, manake hakuna atakayekuwa amejua msimamo wake kuhusu kifo cha Raila Odinga. Hakuna yule ambaye angejua hisia zake kuhusu Raila Odinga, na iwapo walikuwa na matatizo kati yao hata hatungejua, mtazamaji. Na nyuma yangu unaona baadhi ya picha wakiwa very cozy kwa Kiingereza, akiwa anajifanya kumbe anampaka marehemu Raila mafuta kwa mgongo wa chupa, mtazamaji. Manake hapa wanaonekana akiwa amesonga karibu kabisa, anamchekesha, wanaongea, wanacheka, lakini kumbe mtazamaji, hiyo ni midhili ya binadamu. Wanadamu wengi ambao unakaa nao, unakula nao, unacheka nao, kumbe wakipiga mgongo basi ni hivi watakaa, kama huyu gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Manake mtu mzima, mtu wa miaka yake rika hiyo, kuweza kusimama kwa umati na kuweza kusema kwamba anashabikia sana, anafurahia sana kifo chake marehemu Raila Odinga. Manake ilikuwa kwamba uwepo wa Raila ilikuwa inafanya maendeleo yote yanaletwa eneo la magharibi na Nyanza ya taifa la Kenya. Mbona gavana Kahiga hungenyamaza tu? Hakuna yule ambaye angekushutumu kwa kuweza kuwa na msimamo ambao umeunyamazia, lakini wewe ukapiga horomo, ukakosa hekima na kuweza kupayuka. Manake uliyosema hayakuwa maongezi, yalikuwa ni mpasuko wa mzee wa kupayuka. Na ndiposa tukajiuliza, kumbe hawakukosea wahenga waliposema hekima ni busara. Hekima inaweza kuwa nywele na kila mtu ana zake, lakini sio wote. Hekima inapatikana kwa mtu, lakini kwa wengine rika haiendeshani na hekima. Utaona tu miaka, kumbe ni jizee sumbufu lenye halina hekima hata kidogo. Na hilo ni kurunzi la wiki. Na katika kurunzi la wiki kamwe hatuombi msamaha, mtazamaji. Tusikize mwenda zake Raila Amolo Odinga akiomboleza, kumbe anajiomboleza mwenyewe. Baba Jakom Raila Amolo Odinga, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Na wanaokukosea heshima katika kifo chako, baba, tafutana na hao.
Yawa paruru lowo, lowo wang'e tek. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen. Choge jowi, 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 jowi.
Kurunzi la Wiki na Robert Wanyonyi.